Mtazamaji wa Mikono Salama Online TV, karibu sana kwenye exclusive interview. Na kitu kizuri kabisa basi usiache kusubscribe YouTube channel yetu, kushare, kulike pamoja na kucomment ili wa kwanza basi kuendelea kupata taarifa zetu. Lakini kwa siku ya leo nipo na mwimbaji wa nyimbo za Injili, wengi wanamfahamu na nitamkaribisha hapa, atajitambulisha yeye mwenyewe. Langu jina naitwa Nerita Katula, endelea kusalia hapo polipo na uendelee kubarikiwa.
Mimi napenda niwe karibu na wewe Bwana, niwe na wewe, univute niwe karibu na wewe. Ninapendaga maana hapa nilipo moyoni na kiu zaidi kuwa karibu na wewe. Oh, ninapendaga.
Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Karibu sana.
Asante sana.
Tumefurahi sana leo kuwa na wewe hapa.
Kweli eh?
Ya kabisa.
Basi na mimi nimefurahi.
Karibu sana. Hebu mwambie mtazamaji kwa siku ya leo tupo na nani hapa studio?
Mimi naitwa Emmanuel Mgogo, mtumishi wa Mungu ambaye nahubiri Injili kwa njia ya nyimbo, yaani ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Naam.
Karibu sana. Kwa sasa upo Dodoma. Na mueleze sasa mtazamaji kwa sasa umekuja Dodoma kufanya nini ama upo hapa kwa kipi hasa ambacho kimekufanya ufike hapa Dodoma?
Utambulisho wangu wa kazi yangu ndio kitu ambacho nakifanya hapa Dodoma. Nipo hapa Dodoma tunafanya huduma ambayo tulikuwa tunafanya kwenye kanisa moja linaitwa Victory in Christ, na tunashukuru Mungu tumemaliza siku ya Alhamisi, lakini kuanzia jana, leo na kesho tuko hapo kwa Pastor Evans, panaitwa Ipagala. Ya hapo tutakuwepo kuanzia jana, leo na kesho, na ikimpendeza Mungu yamkini kuendelea mpaka wiki ijayo.
Ukiachana na ile video yako ya Napenda Niwe Karibu na Wewe ambayo umeitoa miezi kadha wa kadha iliyopita, kwa sasa kuna nyimbo nyingine ambazo tayari umekwisha kuzitoa?
Kuna nyimbo mbili, video mbili, moja inaitwa Hujawahi Kushindwa, ambayo nilitoa nadhani ni mwezi na nusu sasa, lakini kuna nyingine ambayo nimeachia juzi juzi na kama wiki tu na siku kadhaa. Leo nimekamilisha wiki. Ni wimbo unaitwa Nimefuata Nyayo za Yesu, lakini nimeuimba kwa Kiingereza unaitwa I Have Followed the Footsteps of Jesus.
Mtazamaji angependa kufahamu sasa kama umezitoa kwa mfumo wa album ama ni single, ama kama basi utaendelea kutoa hivyo single ama inakuwaje?
Kwa sasa, ndugu mtangazaji, sina mpango wa kutoa album kwa sababu ya mazingira ya kazi zenyewe sasa hivi. Kazi zinahitaji kuwa na ubora ambao ukisema ufanye album kwa maana mkusanyiko wa nyimbo zaidi ya 4 itakuwa ngumu sana kuweza kutimiza matakwa ya video moja moja. Kwa hiyo nafanya video moja moja ili kuweza kukidhi mahitaji ya wimbo angalau kwa kiwango fulani, kwa sababu kibajeti ili kufanya audio nzuri na video nzuri inaweza kawa zaidi ya milioni 2. So siwezi kufanya album ya nyimbo 7 leo nika invest milioni 14. Kwanza hakuna hiyo biashara ya album sasa hivi. Kwa hiyo natoa single single. Naam.
Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio sababu, maana tunafuatilia waimbaji wengi kwa sasa wanatoa sana single, hawatoi album.
Sijajua kwa upande wao, lakini kwa upande wangu kimahesabu hiyo ndio sababu. Na pia naona inakuwa nzuri kwa sababu zamani tulikuwa tunatoa album, lakini kwa ukitoa album unahitaji na muda ujipange. Ilikuwa inapita sometime mwaka, miaka miwili ndio unakuja tena unatoa nyimbo. Kwa wakati mwingine watu wanaweza kukusahau, lakini hii unatoa kila mwezi, kila wiki mbili au miezi miwili, kwa kila mara unakuwa updated. Yaani maana yake watu wanapokea kitu kipya kila wakati, kuliko ile unakaa muda mrefu, wakati mwingine watu wanaweza kukusahau wasijue kama kuna mwimbaji anaitwa Emmanuel Mgogo. Mimi nadhani pia kwa kihuduma, kuwahudumia watu mara kwa mara waweze kupata vitu vizuri, hii style ni nzuri.
Na hizo video ambazo tayari umekwisha kuziachia, sasa mwitikio wa mashabiki zako uko vipi?
Mimi nauona ni mzuri, ni mzuri sana kuanzia nilipoanza kutoa single ya wimbo wa Uso Wangu mwaka jana, mwaka juzi, mwaka jana, nilipotoa wimbo unaitwa Napenda, nimeona mwitikio ni mzuri. Nimekuja nimeachia hii video Hujawahi Kushindwa, mwitikio ni mzuri. Hata hii mpya ambayo nimeimba Kiingereza bado mwitikio ni mzuri sana. Naam.
Hivi katika utunzi wa nyimbo zako wewe unazingatia hasa vitu gani? Maana tukiongelea wimbo wa Uso Wangu, Napenda Niwe Karibu na Wewe. Ulianza kama story story fulani hivi. Wewe unatumia vigezo gani kuandika nyimbo zako, mtumishi?
Mmoja, mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, manake naimba Injili, na Injili ni habari njema za Kristo. Kristo ni neno, kwa nazingatia neno la Mungu. Kwa naweza kulichukua neno la Mungu nikalileta kwenye uhusiano wa jamii yangu nayoishi. Watu wanataka nini? Na wakati mwingine mimi mwenyewe nakuwa nimepita kwenye experience fulani ambayo Mungu ananipitisha ili niweze kupata ujumbe mzuri. Kwa cha kwanza nazingatia wimbo wangu wote lazima uambatane na ujumbe wa neno la Mungu. Inaweza ikawa nikaugeuza kawa kama story, ama kawa kama mfano, ama ikawa ni kitu changu mwenyewe, lakini lazima uwe ni kitu hicho. Cha pili, nakuja nazingatia mahadhi ya mziki, mziki gani watu wanautaka sasa hivi, kwa sababu kuna, unajua mziki umegawanyika. Kuna mziki wa watu wa zamani ambao walikuwa wanaupenda, utakuta mziki fulani hivi, kuna sasa hivi, kuna vijana. So inategemea na nataka kulihudumia kundi gani. Kama ni kundi la vijana, kuna aina zao za muziki. So ni vitu ambavyo navizingatia. Na
Tukirudi sasa kwenye video yako ya Napenda Niwe Karibu na Wewe, video nzuri sana. Baada ya wewe kuwa umeitoa, watu wakaanza kuzungumza maneno kutokana na maudhui, wale watu walivyokuwa, wale waimbaji wako, wale tusema ni tunaita nini, madansa, sisi mnahitaji ya wale walivyokuwa wanacheza, the way mlivyokuwa mmevaa. Watu wengi walisema kwamba video 1 2 3 na vitu vingine kama hivyo. Sasa na mtazamaji angependa kufahamu, lakini mimi pia ningependa kufahamu ilikuathiri vipi katika huduma yako?
kwanza imeniathiri positively. Yaani sijaathiriwa kwa maana labda nimechanganyikiwa. Nimeona ni nyimbo ambayo kwanza imeniletea mashabiki wengi. Pili, nadhani wanao challenge negatively ni wachache, lakini wanaonipongeza ni wengi, wengi, wengi sana ndani ya nchi, nje ya nchi, na nimekula sadaka nyingi sana kupitia huo wimbo. Watu wakinipongeza, bwana tunakutumia dola kadhaa, Mungu akubariki, endelea hivi. So unajua kila kitu kipya kinapotokea, watu ambao walikaa kwenye mazoea fulani lazima washtuke. Kwa hiyo nilitegemea kwenye ile video, na ndivyo ninavyotakiwa kufanya. Usipofanya jambo la tofauti kwenye jamii utabaki vile vile. Kwa hiyo hata rais wetu anasema wakati wa mabadiliko kuna watu lazima waumie. Yaani kuna watu lazima waumie. Sasa watu ambao lazima waumie unaangalia, okay, wapi kuna faida? Okay, wengi wataumia au wachache ndio watakaopona? Kama wengi watapona, okay, kama wakiumia watatu basi, kwa sababu hata maandiko yanasema chembe ya ngano lazima ife. Kwa najua kwenye wimbo huo kuna watu wengine wamejisikia vibaya, wameona Mgogo kaanguka, kapotelea mwishoni, lakini mimi ndo nayejua. Maandiko yanasema roho naye hushuhudia ndani yetu kwamba nimesimama, nimeanguka. Huwezi ukajua kama nimepotelea mwishoni, ni mimi ninayejijua. So ule wimbo nadhani ni miongoni mwa nyimbo ambazo ni the best kwa mwaka jana mpaka mwaka huu, kwa ambazo nimeshawahi kuzifanya. Nadhani unaingia kwenye list ya nyimbo ambazo zinapendwa sana, kama unavyoitwa Napenda.
Wewe ni mwimbaji ambaye tayari umekwisha kutoka na umepata jina. Je, umeshawahi kuanza kuwa na lebo yako?
Ni miongoni mwa vitu ambavyo naviwaza, ingawa sijaanza bado, lakini natamani kwa sababu lebo si tu kuwa na aina ya jina. Lebo nadhani ni utendaji, kwa sababu kwenye lebo ni pale unapotaka kusaidia watu wengine waweze kuinuka. Unaweza ukaanza kusaidia watu hata kama hujajisajili, huitwi lebo fulani. Unaona, kwa maana ya kwamba unakutana na watu wanaoanza huduma, una kitu unachoweza kumshauri mwimbaji fulani, bwana fanya hivi, fanya hivi. Yote hizo ni kazi za lebo. So kuna lebo kama jina, lakini kuna utendaji wa watu wakiwa kwenye lebo. Mimi nizungumze kwa habari ya utendaji na ufanya, ingawa sina kitu kinaitwa lebo yangu, labda inaitwa hivi, labda Mgogo kitu fulani neno. Kwa hiyo nafanya hivyo kwa kusapoti waimbaji wanaoanza. Nikikuta kama ni mwimbaji nitakushauri, kwa sababu kwa kiasi, kwa miaka ambayo nimehudumu, nina jambo la kuweza kumshauri mtu. Naam.
Na nilishazungumza ama nilishapiga story na waimbaji wanaochipukia wana malalamiko juu yenu ninyi waimbaji ambao tayari mmekwisha kutoka. Ya kwamba wakitaka kufanya kazi na ninyi lazima mzingatie vigezo. Kwa nini? Au ili kwako limekaaje?
Labda nizungumze mimi, nisizungumze kwa wengine. Kila kitu lazima kiwe na utaratibu na kila kitu lazima kifuate mfumo fulani, kwa sababu mimi ninavyoimba tofauti na mwingine na mwingine na mwingine. So unapozungumza kwanza kufanya collab na mtu katika mambo ya Mungu, maana yake unataka muambatane.
Hamwezi kuambatana kama mjapatana. Hata Biblia inasema watu wawili hawawezi kwenda njia moja wasipopatana. So nadhani labda vijana wanaona yale mapatano. Mfano, unataka kufanya collab na mimi, lazima nijue kiwango chako cha kuimba. Siwezi tu mradi upo tu lakini mimi nikataa. No, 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 hapana.
Lakini Mungu kuangalia vigezo, maana angeangalia vigezo Mgogo sidhani hata kama wewe ungekuwa uko hapa.
Sikiliza binti yangu, Mungu ni Mungu wa masharti na vigezo. Ndio maana anaitwa Mungu wa maagano. Maagano maana yake ni mkataba, ni makubaliano ya pande mbili. Mungu ni Mungu wa vigezo. Anasema mtakuwa watakatifu maana mimi ni mtakatifu. Anasema sisikii maombi yenu kwa sababu dhambi zenu zimeutenga. Kwa hiyo ili akusikie kuna kigezo, ili atembee na wewe kuna kigezo. Wewe unataka kutembea na mimi bila kigezo? Hata mtu anayeoa anakuwa na vigezo vyake. Unaona, hata alipokuwa na muda mwanamke alisema si vema mtu huyu. Kulikuwa na kigezo. Kwa hiyo vigezo ni vya Mungu, lakini vile ambavyo ni vigezo saidizi. Unaelewa vigezo saidizi eh? Sasa kwa mfano, natolea mfano. Wewe ni mwimbaji, unataka kufanya na mimi collab, sikufahamu. Sijawahi kukutana na wewe. Unataka tu nikukubalie ghafla. Kwanza lazima nikufahamu uwezo wako wa kuimba. Pili, nijue kwa nini unataka kufanya na mimi collab. Kwa nini sio wengine? Nini kinakuvutia? Tatu, unaona, lazima nijue hata tabia yako, kwa sababu mambo haya ya kiroho, ili kuimba na wewe, unapoambatana tu maana yake nimekubaliana na aina ya roho yako. Sasa ni hivi, ukiambatana na mtumishi ambaye ana tabia fulani dhaifu, na wewe zitakukumba. Kwa maana yake tunapofika kukubaliana lazima tu tumeelewana vizuri sana, kwa sababu tunapokuwa tunafanya collab kuna kitu nachota kwangu na kuna kitu nachota kwako. Kama ulikuwa hauko vizuri, maana yake, kwa sababu inawezekana ushuhuda wako huko unakotoka ni mbovu, wakanikuta mimi nimefanya collab na wewe, maana yake nini? Maana kuna nishushia heshima yangu. So lazima niwe makini, si tu kujua unaweza kuimba. No, kama ni watu wanajua kuimba ni wengi sana. Lakini pia kigezo ambacho mimi huwa kinanipa shida sana ninapomuuliza mwimbaji, kwa nini unataka kufanya collab na mimi? Wengi sababu zao, of course najua Mungu hutumia watu, lakini wengi huwa wanaamini kwamba akifanya collab na Mgogo na Mwangila na nani na nani ndo atatoka kimuziki. That is wrong. Kwa sababu ukiniweka sana kwenye nafasi hiyo, manake siku ukifanikiwa hutampa Mungu utukufu, utakuwa unanipa mimi utukufu. No, lazima uwe tu unasema kwamba nimejisikia tu kufanya, lakini useme yaani bila wewe sitatoka. Mbona mimi bila mtu sikutoka?
Sasa umejipangaje ili muziki wako uweze kufahamika zaidi na zaidi na zaidi?
Miongoni mwa vitu ambavyo naviona ili kazi zetu ziweze kufahamika, kwa maana sasa mimi Tanzania nafahamika, Kenya nafahamika. Kwa upande wa mimi manake natafuta kufahamika nje ya mipaka pengine ya East Africa au Africa. Kitu cha kwanza ambacho nachiona ni kujifunza, moja, ni nini watu wanataka duniani kwa ujumla wao. Kwa sababu kuna aina ya muziki ambayo watu wanaitaka Tanzania, lakini kuna aina ya muziki ambayo Nigeria wanaitaka. So ni kutafuta ni aina gani ambayo ya muziki inaweza ikawa ni general, watu wote wakaielewa. Pili, nadhani swala la lugha ni muhimu sana. Sana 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 sana. Ndio, upako ni kitu cha muhimu, lakini lugha, unaweza kuwa na upako, lakini namna ya kuifikisha kama uweze kuutafsiri. Kwa maana hiyo mimi nimejipanga kuweza kufanya nyimbo za Kiingereza kwa sababu najua ndio diplomatic language, lugha ambayo inaongelewa duniani kote. Na utaona wimbo wangu mpya sasa hivi nimeuimba kwa Kiingereza na naanza kuona matokeo. Hata kama movement yake si kubwa, lakini mimi najua kuna kitu nakifanya, kwa sababu mtoto hawezi kuzaliwa siku moja akakua. So miongoni mwa vitu ambavyo naona kwamba vinaweza kunisaidia pia ni kuchanganya lugha nyingine ambayo ulimwengu unausikia, kwa sababu nimeshagundua kitu kimoja: kama nikiandika subtitle kwenye wimbo wangu, wazungu wanasikiliza kwa kusoma tu. Je, nikiimba lugha ambayo inazungumzwa duniani kote, maana yake ni Israeli wanaweza kusikia nyimbo yangu, Mchina anayejua Kiingereza atasikia, lakini Kiswahili kinaniweka ndani ya kapu. Ndio ni kizuri kwa upande wa nchi yangu, lakini Kiingereza, aisee, mtu asikufiche, hiyo ni lugha ambayo tukiimba, imagine, nishawahi jiuliza wa Nigeria kwamba wana kitu gani kipya sana kuliko Watanzania. Wanaimba kama sisi, hawana uwezo wa ajabu sana, no, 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 lakini lugha wanayoitumia pia inawafavor. So mimi ni shauri hata kwa waimbaji wengine, kama unaweza, hata kama ni broken English, imba imba, watu watatusikia huko. Mimi nimeanza kuona baada ya kutoa wimbo wiki tu, kuna percentage naziona kabisa zinaanza kuongezeka za mafollowers kutoka huko nje, ambayo ni faida, maana kunakuwa sasa wa kimataifa. Naam.
Wewe ni mwimbaji wa muda mrefu sana, ni mafanikio gani ambayo umeyapata mpaka sasa tangu umeanza kuimba mpaka kufikia sasa?
Naomba nizungumze mafanikio ya kiroho, sio mafanikio ambayo ni ya kimwili.
Hayo ndio ya muhimu.
Umeona, kwa sababu nikisema nina magari 6 inawezekana kuna mpagani ana treni, kwa hata niona kama nimefanikiwa. Nadhani mafanikio makubwa ya kazi ya uimbaji ni pale ambapo ujumbe umeweza kuwafikia watu, na tafsiri ya ujumbe kuwafikia watu ni wakati, kwa sababu ujumbe wa neno la Mungu kazi yake ni kuponya, ni kufariji, ni kujenga, kufundisha na kadhalika. So mafanikio makubwa manake ni kuona, je, nilipoimba ujumbe wangu umewaponya watu, umewafariji watu. Hivyo vyote mimi naviona vimefanikiwa kwa sababu ninazo shuhuda za watu ambao wamepona kupitia huduma yangu. Labda nikushuhudie, nazo shuhuda za watu wawili. Nao ushuhuda wa mtu ambaye alipona ukimwi kwa kusikiliza wimbo unaitwa Nami Nitayasimulia, na akanipigia na kunitafuta from Mwanza. Hata mimi siku hiyo nilishangaa. Ninaye ushuhuda wa mtu ambaye alipona ugonjwa wa kupooza, yuko Lindi, aliusikiza wimbo unaitwa Anakutengenezea Ushuhuda. Ninao ushuhuda wa watu ambao nikiwa naimba nimeshuhudia wakijazwa Roho Mtakatifu, wakipata nguvu za Mungu. Ndio kitu ambacho kinakosekana kwenye uimbaji, kwa sababu hivi vitu vinavyofanyika kwanza mwenyewe vinaniongezea kwamba oh, kumbe ninachofanya kina nguvu. Siku naambiwa mtu amepona ukimwi, nilisema what? Ilinifanya nione nilicho nacho ni cha thamani. Ninazo shuhuda za watu wengi waliotiwa moyo, waliopona, ambao wamevushwa hatua moja kwenda nyingine. Ni shuhuda zenye nguvu. Ndio kazi ya Injili ya kumtoa mtu kule. Ninazo shuhuda za watu waliookoka kwenye mikutano yangu mwenyewe inayoimba na kuhubiri. Watu ambao walisikia wakaja pale, wanapoimba wanakuja baadaye wanaokoka. Nadhani sasa hao ni wengi sana. Ninacho kitu cha kuweza kupresent mbele za Mungu, kama anavyosema Yesu kwenye Yohana 17, Baba, wale ulionipa ni hivi na hivi na hivi. Kwa mimi binafsi ninao ushuhuda huo. Kwa naamini hayo ni mafanikio ya kilele, lakini sijaridhika bado. Natamani siku moja nikiwa naimba nione kipofu anaona. Natamani siku moja, si mimi tu, hata kwa wengine mnaonitazama kama ni waimbaji, siku moja tuimbe tuone kiwete akiamka kwenye kiti kile anarusha magongo. Siku hiyo uimbaji utaheshimika. Tutatoka kwenye ile hali ya uimbaji kuonekana ni watu ambao tunawekwa ili kuvusha muda wakati tunamsubiri mhubiri. No, we are not, no longer there. Na mimi sitamani. Ndio maana huwa sipendi sana nikienda ibadani mchungaji aseme, tunaomba mwimbaji fulani aimbe wakati tunamsubiri mhubiri. Mimi sio kisubirisho cha mhubiri, ambacho ndio tunaonekana kama tunafanya entertainment. Ndio, ni kweli burudani ni sehemu ya kazi yetu, lakini kubwa zaidi ni kuona watu wakibadilika. Tukifikia hapo, nishawahi soma ushuhuda wa mtu mmoja nampenda sana, sitamsema jina, lakini mwimbaji. Wakati naanza huduma niliambiwa bwana huyu alikuwaga ameimba mpaka malaika wakashuka kijijini. Malaika wakashuka, watu wote wakainua mikono juu kwamba haleluya. Nikasema nazitamani hizo nyakati na hivyo viwango. Imagine leo tukaimba leo ukasikia viwete wanainuka. Mimi nakwambia injili ya mahubiri vitakoma. Watu wataka kusikiliza ni nani huyu. Tunaweza kufikia hatua hiyo.
Emmanuel Mgogo, ni kitu gani ambacho kinakutofautisha wewe na waimbaji wengine? Najua Mungu kila mtu amemwekea upekee wake, kila mtu ana kitu chake ambacho kipo tofauti na mtu mwingine.
Maana ni nini kitakachotutofautisha na watu wengine? Ni nini kitakachotufanya tushinde? Nenda nasi Bwana. Sikiliza, uwepo wa Mungu, upako, anointing can differentiate you. Upako ndo unaotofautisha mtu na mwingine. Amount ya upako, level ya upako, upako una viwango, ndio unaokutofautisha wewe na huyu. Na upako pia unategemeana na kile ambacho umetumwa kufanya. Kama nimekupa kazi ya kubeba ndoo mbili, Mungu hahitaji kukupa nguvu ya kubeba ndoo 100. So inatokana na assignment ulionayo ndio unapewa nguvu ya namna hiyo. Ni sawa tu na serikalini, kwamba mamlaka ya mkuu wa wilaya tofauti na mamlaka ya mkuu wa mkoa. Kwa Na kale nako tawala kale ka eneo, mamlaka nayo inakuja hivyo. So kinachotutofautishaga sisi kwanza ni assignment. Hata kwenye uimbaji huu kuna assignment tofauti, ingawa wote tunaimba. So kwa upande wangu mimi naona kinachonitofautisha ni ile majukumu nilionayo kwenye kuimba, si kuimba tu, na majukumu nilionayo kwenye kufanya vitu vingine. Haya yamesababisha Mungu aweke kitu kingine cha kipekee kwangu ambacho kitanitofautisha na wengine. Mfano, ngoja nikupe mfano ambao hata wengine nadhani huwa hawaujui, ambao Bwana mimi alinipa ufunuo. Unajua kwenye uimbaji tumegawanyika, kwa sababu uimbaji ni namna ya kuwasilisha neno la Mungu, na neno la Mungu naweza kuwasilishwa kwa namna nyingi. Naweza kuwasilisha kwa njia ya mafundisho, anaitwa mwalimu, kwa njia ya unabii, kwa njia ya utume, kwa njia ya uchungaji na kadhalika. Hata kwenye uimbaji kuna waimbaji walimu, kuna waimbaji manabii, wanaimba kabisa unabii, kuna waimbaji mitume, kuna waimbaji wainjilisti. Sasa hii ni upeo sasa mwingine wa hali ya juu. Ndio maana tuache kudharau kwamba wanaimba imba tu. Mungu anaweza kuleta unabii ndani ya wimbo. Kwa mfano ukisoma habari za Habakuki, Habakuki alikuwa nabii lakini mwimbaji, Mlawi yule. Soma hata manabii wengi hapo walikuwa ni waimbaji. Kwa hiyo ukishatambua kwamba mimi ni hivi, unaanza kujiwekea utofauti. Vile vitu vinaanza kutofautisha wewe mwenyewe kwamba okay, kama mimi nabii nitaishi hivi na hivi. So mimi kuna kitu ambacho najijua mimi ni nani na nakiishi hicho, na ndicho kinachonitofautisha na wengine. Kama utajua mimi ni nabii kwenye uimbaji, it's you, lakini mimi najijua na siwezi kusema hapa. Wenye hekima wanaelewa haya ninayozungumza.
Ni kitu gani sasa ambacho ukikiona kwenye tasnia nzima ya muziki wa Injili huwa kinakusononesha sana kwenye moyo wako?
Tumekosa malezi. Tumekosa malezi na maandalizi. Zamani kulikuwa kuna manabii na vyuo vya manabii. Unaweza ukawa una huduma, lakini ukikosa baba wa kulea ile huduma unaharibika. Nadhani waimbaji tumekosa walezi, na ndicho kinachosomesha hata kwa kizazi kinachokuja kwamba wachungaji huwa wanaandaliwa. Hata Musa aliandaliwa, alizaliwa kwa ajili ya kuwakomboa, lakini kuna maandalizi Mungu alimpitisha. Tukikosa walezi wa hivi vipawa ni hatari sana. Watu pengine wanaweza sielewa. Sasa mbona kwenye ndio ziko kwaya, ziko ni, lakini haziandaliwi. Unakuta wanakutana nini mazoezi, hawaandaliwi kama watumishi, kwa maana wajue nini wajibu wao, maadili yao, wanatakiwa kuishije. Kwa mfano, ziko kelele nyingi sasa hivi kwenye tasnia ya uimbaji, lakini kabla hujaanza kulaumu, jiulize, je, walilelewa kwenye hayo maadili? Mfano, mimi naweza kawa niko tu duniani huko, naona ndugu msikilizaji na mtazamaji wetu, nimeokoka na kipaji cha kuimba. Kesho kesho kutwa na wiki mbili kanisani, sina kipaji. Naamua kutunga wimbo, naenda studio. Ghafla naimba wimbo nakuwa mzuri, natengeneza video, wimbo unaenda. Ndani ya miezi miwili nakuwa maarufu. Huyo naanza kuitwa Ghana, Nigeria, Kenya. Nikifika huko kuna msururu wa maaskofu, manabii wananipokea. Nina wiki mbili tu kwenye wokovu. Huyu mwimbaji wa namna hii ukusudi atafanya ujinga huko juu, kwa sababu kiwango chake cha umaarufu kiko juu ya kiwango chake cha ufahamu kwenye huduma. So ndio maana nakuta kuna kelele nyingi sana kwenye hii tasnia. Watu hawalelewi, hakuna baba, hatuna bado, sijui labda ndio Mungu ataniandaa mimi, lakini mimi sioni kama kuna baba anayelea hivi vipaji. Nani anaweza kuidentify kule kwenye kwaya akawalea hapa, akijua kwamba ndani ya kwaya humu kuna siku atatokea mwimbaji binafsi, kuna siku huku atatokea mhubiri, kuna siku atatokea mchungaji. Nani anaanza kuwalea hawa kwenye stage ile kule? Unakuta mazoezi yetu ni tupange mstari, tuna kama weka CD, step, maombi nyumbani. No, kesho kesho kutwa kuna mwimbaji binafsi anatokea humu, hajui maadili ya utumishi, hajui nini maana ya kumtumikia Mungu, hajui je nikiwa maarufu nikikutana na nani niweje. Kwa mfano nishakutana mimi na mwimbaji hivi, kama nilipokupa mfano, ameshakuwa maarufu, anapokelewa huko na watu wakubwa, anarudi kwa mchungaji wake, mchungaji wake hata hafahamiki. Sasa kama mimi nimepokelewa na maaskofu, nimekaa stage moja na mabishop na mitume, kesho kutwa narudi kwa mchungaji wangu kijijini huko, hata hajulikani. Unadhani atanisumbua? Akisema tu naambia, pastor una nini bwana wewe? Mimi nimevuka mipaka.
Wewe utania nini? Huyu mtu hakulelewa. So kabla hatujaanza kulaumu watoto wetu hawa ambao ni waimbaji, kwanza kwa sababu mtoto mwenye maadili mabaya tafsiri yake ni kwamba baba yake na mama yake ndio wenye maadili mabaya. Tukisema leo maadili ya vijana yamemonyoka, maana yake maadili ya wazazi ndo hamna. Kwa hiyo badala ya kulaumu, mimi nadhani kama kuna mtu anajisikia ndani na ana wito wa kuweza kusaidia future ya vijana wetu ni vizuri, kwa sababu tukiacha hivi tutakuwa na msiba sana huko mbele, ambao sasa hivi ni mdogo, unaoona sasa hivi ni mdogo. Hili ni kosa la wazazi
Kwa maneno nataka kuniambia kwamba kuna umuhimu wa mwimbaji wa nyimbo za Injili kuwa chini ya uangalizi wa mchungaji, si ndio?
na si mchungaji. Unajua kuna kitu tunakosea, tunasema waimbaji hawana wachungaji. Sikiliza, kuna mchungaji wa aina ya kipawa chako. Mungu anasema hivi katika Yeremia, nami nitawapa wachungaji. Wewe hutafuti mchungaji, Mungu ndo anakupa mchungaji. Anayechunga nini? Anachunga aina ya kipawa chako. Mfano, labda kipawa changu mimi ni kikombe. Inabidi Mungu anilengeshe kwa mchungaji ambaye amepewa neema ya kulea vikombe. Lakini inawezekana wewe kipawa chako ni kikombe, lakini umeenda kwa mchungaji ambaye amepewa neema ya kulea vijiko. Sio kama mnaona huo tofauti. Yule mchungaji atabaki ni mchungaji, lakini hana neema ya kulea kipawa ulichonacho cha kikombe. Matokeo yake ni kwamba unakuwa kwa mchungaji, ana upako na neema, lakini sio mchungaji wako. Mchungaji anapatikana kwa ufunuo wa nini nilicho nacho, niende kwa nani. Na shetani amelijua hilo, anakwepesha watu hivi kwamba mimi nina huduma na karama ya unabii, lakini naenda kuwa chini ya mchungaji ambaye ana huduma na karama ya kitume. Havitaenda. Mimi nina uimbaji, naenda kwa mchungaji ambaye hata hicho kitu hana, hataweza kunilea. Shida sio mchungaji yule, shida ni mimi siko mahali sahihi. Kwa hiyo nadhani kuna haja ya waimbaji wakamwomba Mungu apate ufunuo kwamba ni nani mwenye uwezo. Aidha mchungaji wako au amejaliwa vipawa vyote, anaweza kulea kipawa cha uimbaji, na wewe mwenyewe utashuhudia kwamba yes, hapa niko sehemu sahihi. Lakini kiukweli si kwenye uimbaji tu, hata kwa wengine. Wengi hawana wachungaji sahihi. Wana wachungaji kwa maana mimi nasali pale TAG, FPCT, ngoja, is he or she your pastor? Kwa sababu mchungaji ni yule ambaye analea kipawa chako wewe. Mwisho wa siku, kwa sababu ya hii kupishana, ndio kunakuwa na ugomvi. Utasikia wachungaji waimbaji hawakai na wachungaji. No, inawezekana huyu anaona mbona hiki hatuendani nyimbo, na wewe unaona mwisho ni ugomvi. No. Mfano mimi Mungu amenipa mchungaji ambaye analea. Ukiona nastawi hivi, ninaye mchungaji, na sitamsema kwa sababu kumpata imenigharimu, ni siri yangu. Kwa hiyo usiniulize mchungaji wako ni nani, mimi ndo nayejua.
Sawa bwana mtumishi, kwa sasa una project gani na mtazamaji atarajie kitu gani kipya kutoka kwako?
Nina mipango mingi, ingawa siwezi kuisema yote, lakini kikubwa ni kwamba natamani kuifikia dunia. Huduma yangu ifikie dunia, na mkakati wa kwanza ambao nimeanza ni kuweza kuanza kubadilisha lugha ninayo present ujumbe wangu. Ninaamini ni hatua ya kwanza, lakini naomba tu ujue kwamba nina mkakati wa kufikia dunia, lakini pia ili kuifikia dunia inapaswa kuangalia dunia inataka nini. Kwa mfano sasa hivi dunia inataka watu waimbe muziki ya live. Umeona? Na imekuwa ni shauku yangu. Utakumbuka kipindi cha nyuma nishawahi kuwa na kikundi kinaitwa Sound Band. Nyuma ya kuanzisha kile kikundi nilikuwa na maono ya kutaka kufanya live. Kwa hiyo ndoto zangu hazijafa hata kama zimechelewa, lakini nina shauku na watu wamekuwa wananidai kweli. Ukibahatika kuhudhuria ninapofanya huduma, sijidai, ila najikubali kwa sababu najua ninachofanya nimezaliwa kukifanya. Ukibahatika, mtangazaji na wewe unanitazama, kufika kwenye huduma ninayoifanya, hutatamani kuondoka, kwa sababu nina shauku ya kuimba kitu ambacho ni fresh anointing. So nina change lugha, ndio maana nimeweza kutoa wimbo mpya huo Footsteps of Jesus, lakini pia mwaka huu hautapita nitaandaa wimbo ambao nitafanya live. Itakuwa ni baraka kwa Watanzania, baraka kwa East Africa, Africa na dunia kwa ujumla.
Watazamaji wanaokutizama kwa sasa wakitaka kukupata ama kukualika ukahudumu kwenye makanisa yao, kwenye mikutano, kwenye semina, wanafanyaje ili wakupate?
Ni rahisi sana, wala usikwame njiani. Ni rahisi sana. Mimi napatikana, na muache kutuogopa. Kuna wachungaji ambao kutokana na upepo ambao ulipita hapo nyuma, sijui ulipita kwa kina nani, tukaonekana watu maarufu kuwapata Ni kama uoga. Siku moja nilimwambia Mungu, kama utanifanya kuwa maarufu, maarufu ambao watu wanaanza kuogopa kunipata, basi bora nisiwe maarufu. Mimi napatikana, labda naweza kutaja namba zangu za simu, lakini kabla sijataja namba zangu za simu, naomba tu ujue mimi ni nani. Napatikana, kazi zangu mimi ni kuimba, lakini nahubiri pia kwa kuongea, kwa sababu yote ni mahubiri, lakini pia watu nafundisha semina na makongamano. Kwa hiyo nikaribishe tufanye kazi. Sisi ni vijana, tunatamani kufanya huduma. Usiogope, piga simu. Simu namba yangu ambayo inapatikana WhatsApp ni 0769 50 55 37. Narudia 0769 50 55 37. Kazi ya hii simu ni kupiga mchana, mwisho ni saa 4 usiku. Lakini pia kazi ya hii simu ni kutuma sadaka. Sema neno sadaka. Sadaka ni muhimu kwa watumishi wa Mungu kama sisi, kwa sababu tunapokula sadaka yako tunakula shida zako, tunakula matatizo yako. Ndio maana tukichukua sadaka tunaenda kukuombea. Usije ukasema wanapenda sana sadaka. Maana yake tunapenda sana kula kilio chako, majonzi yako, utasa wako, tabu zako. Ila kama unataka kuendelea kuwa na tabu, kaa na sadaka yako. Mungu ametuweka tule shida yako kwa njia ya kula sadaka yako. Zamani zilikuwa zinachomwa. Mungu akaona hamna haja ya kuendelea kuchoma ng'ombe, si kuna watumishi wangu wanaweza kala. Kwa hiyo tuma sadaka yako kupitia hiyo namba, na unaeleza una shida yako, una nini, tutaomba na wewe na Mungu atakutendea.
Na kwenye mitandao ya kijamii wanakupataje?
Niko YouTube, unaweza kuingia hapo YouTube ukaandika Emmanuel Mgogo, utakutana na nyimbo nyingi. Sasa hivi zinaelekea nadhani 40 hivi. Lakini pia niko Facebook, niko Instagram, natumia jina Emmanuel Mgogo. Instagram natumia Mgogo Gospel Singers, utaipata hapo. Facebook unapatikana. Yeah.
Asante sana, nimefurahia sana, tumefurahia sana uwepo wako hapa leo Mikono Salama.
Kweli umefurahia?
Kabisa, Mungu akubariki sana.